Ebana, usiku wa manane, goma linaanzia hapo. Mwamba amelala, lakini mama mkubwa akawa ameamka zake na kumpapasa usoni. Wakati huo basi alikuwa akifanya masuala yake ya kichawi. Hivyo baada ya kumaliza harakati akayeyuka kama unavyoona hivyo, akaja kuungana na ndugu zake huku. Basi katika kampuni hii ambapo kila mmoja alikuwa akitokezea kwa namna moja ama nyingine, mwingine anakuja katika mfumo wa paka, mwingine mfumo wa kobe, mwingine mfumo wa mbwa, ili tu wote waweze kukutana katika kikao. Basi baada ya wote kurejea na kufika katika chumba cha kikao, basi wakaweza kuanza kupiga stori na mayowe kaza wa kaza. Katika hii kampuni ya wachawi basi walikuwa na mambo yao ya kuzungumza siku ya leo, na hapo basi mmoja akaanza kusema kwamba leo mimi nimefurahi sana, maana nimefanikiwa kula nyama za watoto wadogo wadogo, hivyo hapo unavyoniona mimi niko vizuri na nimeenjoy zaidi. Basi wote wakaanza kucheka na kufurahia kama unavyoona hivyo, na wakakusanyika wote kwa pamoja kwa ajili ya kugonga zao damu. Na baada ya kumaliza kugonga zao damu, basi wakarejea majumbani kwao. Ndio kama unavyoona hapo, mama mkubwa akawa ametia zake ndani na akampitisha zake tena usoni ba mdogo kwa ajili ya kuhakikisha anarejea katika hali yake ya kawaida, na usingizi ukaendelea. Basi mwamba akawa amestuka kama unavyoona hivyo. Katika upande wa pili huku tunakutana na mwamba yuko na mpenzi wake ama mke wake wakiwa wanaenjoy mahaba, lakini mwamba akawa anamfuatia maji mke wake kwa sababu mahaba nipe nikupe. Basi mwamba aliporejea hapo akawa ametulia zake na kuanza kushangaa, mbona mke wangu kama anatoa damu? Hivyo mke wake akaanza kutoa damu kweli, na hapo basi akawa amepata maumivu makali, akawa ameanguka. Na mwamba basi akamuita mfanyakazi wake, wa hebu njoo bana, kaniletee funguo za gari bana, fanya haraka haraka. Basi bwa mdogo akaenda kufuata funguo, lakini baada ya kurejesha funguo akarudi zake kupiga maombi, na akaanza kusema kwamba bosi wangu, nakuombea kwa Mwenyezi Mungu ili uweze kupata na hicho kitu ambacho kimekutokea, na kama kutakuwa na ambayo basi kimekutokea, naomba linikute mimi, maana bosi wangu nakutegemea sana, na wewe mwenyewe ndio unaweza ukanitoa katika hali yangu ngumu ya kimaisha kama unavyoona hivyo. Basi mwamba baada ya kumaliza zake akarejea. Katika upande wa pili huku tunakutana na baba mzazi wa mwamba, na hapo alikuwa akipokea zake simu kupewa taarifa kwamba basi mtoto wao ameweza kupata shida, na hiyo shida ni ya kwamba anaumwa sana tumbo. Hivyo basi mama mtu ambaye ni mchawi akaanza kupiga zake dua na kusema kwamba nguvu ya shetani katika nyumba yetu haiwezi kufika, tunaomba nguvu ya Mwenyezi Mungu iweze kuingilia chote kinachotaka kuendelea katika nyumba yetu. Hivyo basi akawa anapiga zake yowe kama unavyoona hivyo, na kuanza kusema kwamba tunaomba Mungu atusaidie kabisa, nguvu ya shetani itoke. Lakini baada ya muda kidogo basi akaanza kucheka na kuchekelea zaidi kama unavyoona hivyo. Basi huku upande wa pili tunakutana na mgonjwa. Baada ya kufikishwa hospitali basi aliweza kupimwa na kusadikika kwamba alikuwa na mimba na ile mimba imeweza kutoka. Hivyo basi yeye mwenyewe hakuwa anajielewa zaidi, lakini baada ya kupambazuka akaweza kushangaa kumuona mume wake yuko pale, na akawa anamuuliza nini kilichokuwa kinaendelea na nini zaidi kimenikuta. Hivyo mume wake akamwambia kwamba uliumwa nikakuleta hospitali, na ndio kama unavyoona sasa hivi hapa madaktari wamesema hali yako inaendelea vizuri, hivyo basi unaweza kutulia, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hali yako sasa hivi iko vizuri. Kama unavyoona hapo basi alianza kulia sana. Lakini pia katika upande wa pili huku tunakutana na baba mzazi wa mtoto, na hapo basi alikuwa akijaribu kunungunika zaidi, lakini mama mtu yeye alikuwa zake pale akijaribu kupiga maombi kama kawaida yake kwamba hii nguvu inayotaka kujitokeza hapa, basi Mwenyezi Mungu tunaomba tusaidie, kwa sababu hiki kitu hatujapenda sana kwa mtoto wetu. Kwa nini mtoto wetu anatokwa na mimba kiasi hiki, na nini kinachoendelea zaidi? Basi mgonjwa baada ya kurejeshwa nyumbani alikuwa zake ametulia hapa, na hapo alikuwa akijaribu kulia sana, kwa sababu kwa nini anatokwa na mimba? Kila anaposhika mimba, mimba zinatoka. Hivyo basi aliweza kutoka na kuelekea zake sebleni, akaanza kulia huku akimuomba Mwenyezi Mungu, kwa nini anamuingiza katika matatizo haya? Hivyo basi alilia kwa muda sana, ndo kama unavyoona hivyo. Lakini leo basi huku mama yake jamaa akawa anamuaga mume wake na kumwambia kwamba naomba nikamuone mtoto wetu, haiwezekani anakumbwa na hiki kitu. Hivyo basi ba mtu akawa amemuaga na kumwambia kwamba hamna shida, Hakikisha unapofika huko basi uweze kunipigia simu. Lakini njiani basi mama mtu akakutana na vitoto, hivyo akawa na viaga pia. Baada ya kufika basi hapa ndani, hapa ndo kwa nyumba ya mtoto wake, hivyo alikutana na mlinzi. Mlinzi mwenyewe alikuwa amebebelea vitu vya ajabu, amebeba barakoa, amebeba vitu vingi. Akawa anamwambia mama kwamba inatakiwa unawe mikono yako kwa sababu humu ndani hatakiwi mtu yote kuingia ambaye hajafanya sanitize. Hivyo akampiga kofi na kumwambia acha ujinga, unashindwa kunichukulia begi langu, unaanza kuniambia mambo ya korona ya kijinga kijinga kiasi hicho. Yaani wewe ni kijana mjinga kabisa, hujui kazi yako, unachotakiwa ni kuondoka tu hapa. Hivyo mama mdogo akawa anasema kwamba ndo sheria ya nyumbani kwetu hapa, endelea na hiyo sheria, lakini mimi hutaki kunifanyia kitu kama hiko. Baada ya kufika ndani ya mjengo, mama mkwe akampokea na mkamwana, basi wakaanza kupiga stori. Na hapo mama mkwe alikuwa akimwambia kwamba kumbuka, kabla ya ndoa yako kuna kitu nilikueleza, na hiki kitu ungekifuatilia kwa makini, hivi vitu vyote visingetokea, na nilikwambia kabisa, tulikuwa tumekaa pale. Basi binti akawa amerejesha fikira zake nyuma na kukumbuka yote ambayo aliambiwa. Aliambiwa kwamba binti yangu, hapo umeolewa na mtoto wangu, hivyo kuna kitu nakuomba, inatakiwa uungane na sisi ili uwe mwanamke shupavu. Tuna chama chetu, hiki chama chetu kina nguvu zaidi, kinajihusisha na masuala ya kiroho. Hivyo basi kwa mwanamke wa kawaida hawezi kabisa kuwa na hii nguvu. Hivyo nachokuomba basi, jaribu kuungana na sisi ili uweze kufanikisha mambo yako. Lakini akawa anamuuliza kwamba hicho ni chama gani na kinahusika na nini zaidi? Akasema hamna chochote cha maana, lakini tunachofanya tu ni kukuongezea nguvu ambacho kwa binadamu wa kawaida hawezi kuwa na hizo nguvu. Basi akashangaa zaidi, na hiki kitu mimi siwezi kuungana nacho na sitamani kabisa hiki kitu nachoniambia, kwa sababu mwenyewe ni mtu wa Kristo. Na akamwambia kwamba mimi mwenyewe ni Mkristo mzuri sana na nina dini zaidi hata yako wewe, lakini nachokuomba jaribu kuungana na sisi, lakini kama hautafanya kitu kama hiki basi kuna mengi yatakutokea. Alikumbuka kweli. Baada ya kustuka kutoka kwenye kumbukumbu akasema kwamba lakini hiki kitu nakumbuka tuliwahi kukiongelea kweli, lakini nilisema kwamba mimi siwezi kuungana na nyinyi kwa sababu mimi nampenda Mungu na namtumikia Mungu. Akamwambia kwamba of course unamtumikia Mungu, lakini ndani ya hii nyumba ili uweze kuishi kwa amani inatakiwa uungane na sisi, na ukishaungana na sisi basi utakuwa na amani zaidi. Lakini alikataa. Alipokataa basi mama mtu akamwambia kwamba mimi sikutarajia kabisa kukuonyesha vitu vyote hivi, nilitamani uweze kuviona tu pale ambapo umeshajiunga na sisi, lakini acha nikuonyeshe. Basi akafanya zake manyanga kama unavyoona hivyo, mama mtu akapotea. He! Basi binti akakurupuka na kusema Jesus, nini hiki kinachoendelea? Hivyo akakimbia kwenda kwenye chumba chake cha pili, lakini baada ya kufika kwenye chumba cha pili akakutana na lundo la wachawi tena. Hivyo akaendelea kupiga yowe na kushangaa zaidi kwamba nini kinachoendelea hiki jamani. Hivyo wachawi wakawa wanamuita kwa uchawi wao, lakini cha kushangaza pia mwamba huku nje aliweza kushangaa kusikia zile kelele. Alianza kushangaa zaidi na akasema kwamba nini kinachoendelea. Hivyo akaenda moja kwa moja kwenye mlango, lakini hakufanikiwa. Hivyo binti naye akatoka zake kwa spidi aelekee nje, lakini hakufanikiwa. Mama akamtokea hapo hapo akamwambia kwamba huwezi kukimbia, unachotakiwa ni kukaa hapa chini ili tuweze kuzungumza hiki kitu ambacho nataka kukuambia. Akamwambia kwamba hapa unachotakiwa ni kuwa mpole, na hiki kitu kilichokutokea basi hutaki kumwambia mtu yeyote, otherwise kuna mambo mengi yataendelea kukutokea. Basi akasema kwamba he, hivyo huyu kumbe ni mchawi? Ah, ni mchawi. Akasema ndiyo, mimi ni mchawi, lakini mchawi wa maana. Binti akasema hamnaga mchawi wa maana kwenye hii dunia, wachawi wote ni waharibifu tu. Basi mwamba huku nje akawa anampigia bosi wake na kumwambia kwamba hapa ndani amekuja mama mkwe, lakini kuna kelele ndani nazisikia, kitu ambacho kimenishangaza zaidi. Hivyo basi mwamba akawa amerejea akamkuta mama yake na kumuuliza kwamba nimepigiwa simu na mfanyakazi kwamba kuna kelele zinasikika hapa ndani. Mama akamuuliza kuna kelele za kutisha ndani ya hii nyumba?
Basi wewe itakuwa hauko serious. Hivyo mwamba akaelekea zake chumbani, lakini cha kushangaza kumwona mke wake. Akamwita tena mfanyakazi na kumwambia kwamba kwa nini simuoni mke wangu ndani? Una uhakika kabisa hajatoka? Mwamba akamwambia kwamba mimi niko hapa nje muda mrefu, lakini sijai kumuona ametoka. Hivyo mwamba akaanza kuchunguza chumba kimoja baada ya kingine, akaenda kumkuta mke wake kwenye chumba cha wageni na akamwambia kwamba unafanya nini huku? Akaanza kusema mama, mama, mama kafanya nini? Mama. Hivyo katika upande mwingine huku mama alikuwa akijaribu kumwangalia na kusema kwamba huyu mtoto nilimwambia hiki kitu hataki kumwambia mtu mwingine, ina maana hakunielewa hiki kitu ambacho namwambia. Alianza kumcheki kwenye mira yake ya mkononi kama unavyoona hivyo. Lakini basi huku mwamba alikuwa akijaribu kumuuliza zaidi kwamba nini kimekutokea? Akawa anasema kwamba mama, mama, kuna vitu alikuwa ananitisha. Wakati anajaribu kuongea na mume wake, basi alikuwa akimwambia kwamba na kuna vingine naogopa kukwambia. Wakati akiongea naye akashangaa kumuona mama mkwe kaingia ndani na akamuuliza binti, wewe tangu lini umeanza kuja kulala kwenye vyumba vya wageni? Kwani wewe hauna chumba? Hivyo basi akawa ameondoka na kuelekea moja kwa moja kwenye chumba chake. Lakini cha kushangaza akamkuta tena mama mkwe kula, akamtokea akamwambia kwamba mara ya mwisho nilikwambia kwamba hiki kitu hutaki kumwambia mtu yoyote, kwa nini tena umeanza kusambaza vitu kama hivi? Akamwambia kwamba siwezi kufanya kitu kama hicho, na mume wangu alistahili kabisa kuambia hiki kitu. Haiwezekani kwenye nyumba yangu mtu anakuja na anaanza kunitisha kwenye nyumba yangu, haiwezekani kitu kama hiki, na nitaendelea kuongea na siwezi kunyamaza kabisa. Basi mama mtu akamshika koo na kumwambia kwamba ukiendelea kubishana na mimi itafika muda nitakuua, hivyo jaribu kukubaliana na mimi kila kitu ninachokuambia. Na part 1 ikawa imeishia hapo. Subscribe kupata part 2.